Na afande, iko kijana hapo, ile kijana ambayo inasema ni twin brother wa ile afande Anton. I'm not happy with whatever is spreading in the social media. I'm not happy.
Oh, hii nyang'au inaitwa Reagan Kiduse.
Eh, kijamaa kanajiita Reagan Kiduse.
Haka jamani kama kako na kichwa mbaya.
Ama kama mtumwa na mtu ama who pays them to come spread nonsense in the social media.
Sasa si ni brother ya yule Afande Anthony?
Yes, of course.
Huyu mtu inaonekana ni mtu amemtuma huko. Unajua si after brother yake amekufa amekuwa akitutishia sijui na anatumia kina nani nini hizo vitisho.
Huyo kijana kweli ama unajua in fact I was watching his video the other day. A video popped in. In fact, and I was called by a certain lady. Kanaambia ameona clip fulani na circulate kwa social media. Someone is talking about us. Now, I channel to be honest.
So ako na channel ya YouTube.
So that ako na channel. Eh, sijui anatafuta views na the wrong way, mimi sielewi. Ukijana anajua sheria ni nini?
Sasa kwa hiyo clip alikuwa anaongelea nini? Alikuwa anasema nini?
Anasema wao sijui ati we could have spared him as long as that guy unakumbuka alikuwa anakuja na dada yao. Wamesema ati wao sijui Anton tusimpeleke, ati wao sijui tuandike appeal akesi akiwa nje. You understand? But now mahakama ilikataa hiyo maneno. Na anasema ati wao sijui ati sisi ndio tuko na mali yake. Kwani mali yake, kwani nani nikuulize? Mali sisi tuko na mali yake aje?
Sasa mali yake tuko nayo ni gani? Anasema ni mali gani?
Ati ile gari unajua gari si ilichukuliwa.
Aha.
Walifanya auctioning watu wa mambo ya watu wa kotini. Watu wa koti. Koti mahakama ilifanya auctioning ya gari
Sasa sisi ndio anafaa kuuliza ama ni mahakama?
na account ikakuwa freezed.
Ah.
Sasa mimi naingilia wapi? Mimi kitu naweza mwambia ni ukijana kama anajihisi ako na point, si achukue wakili na aache kutusumbua. Kama anajihisi ako na actually kwa social media si pale pa kuja kutishia watu.
Sasa vitisho anatishia kina nani? Si achukue lawyer kama anasikia hizo vitu zinamuuma. Hizo vitu si sisi tulifanya, ni mahakama ilifanya. Ha? Sisi anatuuliza nini?
Anasema ati oh, basi niliuma zaidi ni nasikia anasema ati the brother akifanya maovu tulikuwa na yeye. My friend, tulikuwa na yeye wapi?
Kama mtu amekuwa msaliti, amekuwa msaliti. Sasa utafanya kazi na msaliti? Eh? Amejiingiza kwa biashara zifai juu ya tamaa, tamaa ya pesa ilimuingiza kwa hizo,
You know, it's not our happiness to shoot an individual. You know it's bad. But now, sometimes it's advisable. If you don't shoot him down, he'll shoot you down before you shoot him.
Si ndio? Na si ndio hiyo ndio mpango ilikuwa
Lakini kijana alikuwa anatishia kutupiga, unakumbuka?
ile ile wakati tulipata huko ikijificha ikitorokea manyumbani.
I don't want to address this boy, but now let me address him because of inatoka public demand. Reagan Kiduse. Nione wajira Reagan Kiduse. Kama unajihisi uko na point, look for a good advocate. Na kama huna namna ya kutafuta advocate, tell me to actually connect you with one. I know so many advocates. Kama unajihisi your brother deserved alive, kama unajihisi kwamba mali yake mnaitaka nyinyi kama familia, sisi hatukatai. And this is not a good place to do your whatever you're doing. And this, whoever sends you, ndio mwambie hiyo si tabia mzuri. Ama unaweza mwambia nini wewe?
Lakini umwambie akitaka kututafuta atutafute, ama sisi tumtafute, ama tumtafute, si ndio?
Kijana anasema tumtafute.
Tumtafute tufanye nini na yeye?
Kwanza first of all, wewe ni gang, wewe ni criminal. Unatafutiwa nini? Kama unajihisi unafaa unataka askari ama unataka siende police station uende ureport hapo. Ende ureport hapo.
So huyu kijana kitu anafaa anafanya ni kututumia vitisho. So huyu ni kijana mdogo sana, ache kujichanganya, atulie. Kama mambo ilifanywa na mahakama, afuate njia ile inapaswa kutafuta mali za brother yake. Sisi hatuhusiki na sisi tulichukua hiyo mali ya brother yake tukakaa nayo. Kama ni pesa, akaunti zimekuwa freezed na court.
Mahakama.
Kama ni gari afuatilie na huko mahakamani ajue mali ilienda. La vitisho, hizo vitisho baridi, sisi si watu wa kutishia. Mwambie atafute watu wengine atishie. Kama ni hiyo kitu inamuuma afuate njia ya mahakama, atafute lawyer ama the right advocate.
Mi kijana Reagan Kiduse, I would like to repeat this point.
Hizo vitu amalize.
If you feel like it was an offense to do what we for us doing what we did, look for a good advocate and file kesi. Mali yenu ifuatwe. And your brother is not the first person to be actually kuangushwa. Watu wanaangushwa kila siku, kama mtu ni criminal anaangushwa.
So your brother, your so-called twin brother, is not your first person, is not the first person kuangushwa na askari. Maaskari wanakuwa wanafanya kazi. Wao in the line of duty. Na mtu kama atungemwangusha angetuangusha. Ama ni aje afanye?
Angetumaliza si walikuwa hizo messages zilikuwa kwa simu yake, alikuwa ameamua sijui what afande Mureithi, afande Mailu na Enoch, why are they still alive? Sasa huyo si mtu alikuwa na mpango wa kutumaliza,
Na kijana bado tukimsukuma kidogo anajisukumia.
anajisukumia.
Anajisukumia, anajisukumia. Ni kama anaenda gym kuja kupambana na wenzake, si ndio? That's someone mwenye actually hata hakuwa ana deserve kuishi.
Hiyo ni stupidness ya kiwango ya juu sana.
I was even thinking kama kijana tumuende afande.
Sasa hii nyang'au inajaribu kututishia ati nini, tumtafute ati sisi tumtafute ama hii mtu tunafaa tuishike tuiweke seli ikae hapo isikie kwanza
Ama tumtafute kwanza aonje cell.
hii mtu tunafaa tuiweke ndani ndio ijue
Anaongea mingi, anaongea mingi. So kila siku ingekuwa kila siku a gangster akiangushwa, watu wake wanaanza kuongea kama kijana. Kazi ikifanyika kweli.
huyu mtu pia ni criminal, tunafaa tumtafute. Huyo kijana hizo vitisho anatishia sisi, atafute mahali pengine atapeleka vitisho.
Na kwa social media si pahali pa kuuza uoga. Nakuja kusema ati nitatafutana na nyinyi. Na mimi sisi hatukazi, kwani platform ni yetu, si yetu. It's platform for anyone who wishes to upload whatever wants to upload. Na unakuja kusema ati tuko kwa hii platform tafutane. Na mimi hatuko hapo kutafutana. Na mimi nimesema and I repeat. Kama platform uko hapa na huwezi kuja kueducate watu, wewe achana na platform bwana. Hii platform, whatever you doing here must be educative.
Huyu mtu afanye kazi yake, si tufanye kazi yetu, na akitaka tumtafute tutamtafuta bado. Si anataka tumtafute, tunaweza mtafuta na tutampata. Kwani anaweza jificha? Anaweza jificha wapi?
Kijana ukitaka kutafutwa ni sawa. Ukitaka kama unajua unaongea kitu reality, kitu na make sense. Si basi uende nearest station hapo, report hapo, useme hizo vitu unataka kusema. Sema brother yako alikuwa na mali na ilipotea. Ilipotea na afande Mailu basi. Na waache kutuuzia uoga. Hii uoga mingi haina haja. Hii uoga mingi haina haja. Unatafuta nini? Unataka kutupiga? Ndugu yako alitaka kutupiga.
Kama anataka kuonekana yeye ni shupavu, anataka kuonekana ni shujaa, eh?
Unataka kuonekana wewe ni shujaa?
Kuonekana anabishana na serikali ati yeye ni shujaa ama ni nini?
It's not good. We are not actually, it's not threats, but now, to be honest, be wise, eh? Be wise. Be wise. Hiyo kitu ni mbaya mnafanya. Timu sawa?
Afande, unaonaje?